Naam, fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 17. Soma nami katika mstari wake wa 16 hadi 20. 1 Samuel chapter 17 verse 16 to verse 20. Biblia yangu inasema hivi: kwa muda wa siku 40 asubuhi na jioni, yule Mfilisti Goliathi alijitokeza hadharani, akasimama na kuwakejeli wanajeshi wa Israeli. Mstari wake wa 17. Siku moja Yese alimwambia mwanawe Daudi, wapelekee kaka zako bisi kilo 10 na mikate 10, wapelekee haraka huko kambini. Na yule kamanda wao wa kikosi cha wanajeshi 1000 mpelekee jibini hizi 10, kawaangalie kaka zako kama wanaendelea vizuri, na kisha uniletee habari zao. Wakati huo mfalme Sauli ama Shauli kaka zake Daudi Naam, wakati huo mfalme Shauli kaka zake Daudi na wanajeshi wote wa Israeli walikuwa kwenye bonde la Ela wanapigana na Wafilisti. Mstari wa 20. Kesho yake Daudi aliamka asubuhi na mapema na akaondoka, akamwambia mchungaji, akamwachia mchungaji, alichukua chakula na kwenda kama alivyoagizwa na baba yake Yese. Alipofika kwenye kambi ya Waisraeli aliwakuta wanajipanga kwenye sehemu yao ya vita na wanapiga kelele za vita. Niruhusu tu nifike pale katika kifungu hicho, mpendwa msikilizaji, lakini niko tafakari tu kuhusu kifungu hiki, maana unapoangalia ni siku, ukisoma pale mwanzoni mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kwa muda wa siku 40 asubuhi na jioni yule Mfilisti Goliathi alikuwa anajitokeza. Kwa hivyo walikuwa wameenda vitani, na ukiangalia Goliathi kulingana basi na vile ambavyo maandiko yanavyosema ni kwamba alikuwa ni mtu mnene, alikuwa ni mtu wa umbo la kuogofya, alikuwa ni mtu ambaye ana tajriba, yani amepigana vita, ako na experience. Kwa hivyo si jeshi la Israeli linatokea wakiangalia yule mtu unaenda, wakati mwingine unajua, nimeona wakati mwingi kwa zile macomedies unapata mtu anaenda amepatana na mke wake anamwambia, hey, nani anakuwa akakusumbua? Huyo mtu ni nani? Naweza nikampiga, nikaweza nikamshughulikia. Nani ana? Alafu anapopiga kelele hivyo, alafu mtu mwenyewe anajitokeza, anagundua yeye ni kama dudu tu, maana ni mdogo, kijamaa kimetokezea, kina miraba minne nakwambia yule mtu ambaye alikuwa anajifanya ako wapi nimshughulikie. Maneno yanamwisha, ananyaa, ananyamaza, anaishiwa. Anajua kwamba hana uwezo. Kwa nini? Kwa sababu ya mwili ambao ameuona. Nafikiria ni the same way vile ambavyo basi ama ni zaidi ya vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakiangalia, wanaangalia wanaona huyu Mfilisti, huyu Goliathi huyu, hai, hapa hatuwezi, hapa ni kubaya. Kwa hivyo basi wakawa na uoga kwa siku 40, wanaangalia wanaona hapa hatuwezi, hii ni kujiseti. Na kumbe walipokuwa wakifanya hivyo hawakujua Mungu alikuwa anaandaa msaada wao. Na ndiposa asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba help is on the way. Msaada wako u njiani wa kujia. Mungu ameupanga, amekusudia. Na ndiposa napoona pale katika mstari wa 17 asema siku moja Yese alimwambia Daudi, yani anamtuma Daudi. Huyu baba hata yeye hajui kwamba ni msaada anatumia ndugu zake, ni msaada anatumia taifa nzima, ni msaada anatumia mfalme wa nchi, hajui. Yeye anasema hey, fanya hivi, chukua hii chakula wapelekee pale vitani, wapelekee angalau wale wawe sawa, wapigane vita vizuri. Kumbe si chakula anatumana, kumbe ni msaada anatumana. Kuna Mungu ametuma mtu fulani ambaye huyo mtu si kwamba tu anakuja kuwa rafiki yako. Ni msaada Mungu amekutumia ili upate kuondoka katika hali ambayo uko ndani. Do you know, kuna wakati tu Mungu anaweza akatuma mtu ambaye ni daktari na anafanya kazi kwa kampuni fulani kwa wakati unaofaa. Kumbe hukujua kwamba anatuma huyo rafiki, na muda usiokuwa mrefu kuna mgonjwa fulani anaenda kulazwa pale, either relative wako ama rafiki yako ama anybody that is close to you, na yule atakayemsaidia ni yule daktari ambaye unamjua na ulimjua tu kwa wakati unaofaa. Mungu hutuma watu kwa wakati unaofaa, mpendwa msikilizaji. Na ndiposa basi nahisi kujuza asubuhi ya leo, usikate tamaa. Help is on the way. Mungu ashatuma msaada wako waja. Kutokana na hali ambayo uko nayo. Ndio tuna msaada wa kwanza ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kama hayo basi kuna hali ambayo unakumbana nayo, labda ni hali ya kifedha, Mungu anatuma mtu fulani. You never know. Maybe wewe kupata huyo mtoto ambao umepata, ujauzito huu ambao umeupata, unafikiria kwa afya mimba. You never know.
Shetani alikusudia uaibike, shetani akakusudia kwamba backslide, lakini huu ujauzito uko nao, unafikiria mpaka kutoa. Unasema huyu mtoto mimi na hadhi ya mimba kabisa naua. Kwa nini? Unasema mimi na hadhi yangu, watu wananijua kivipi? Alafu ukijiangalia unajua kwamba watu wanakuelewa, wewe ni kiongozi kanisani, wewe ni mwimbaji ambaye mwimbaji tajika, wewe ni mtu ambaye una jina la kwako tu, uliokoka kitambo, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mchungaji. You know, it happens even to pastors. Wewe ni mchungaji, lakini imefanyika, unashindwa hapa. Lakini you don't know, hujui ya kesho. Maybe ni msaada Mungu amekusudia uje. Daudi, Yesu alipotuma mtoto wake Daudi, anamtuma aende kwa watoto, hakujua kwamba ni msaada. Maana hata yeye mwenyewe alijisaidia, maana katika nchi yake alipata ushindi. Hata yeye alikuwa anajisaidia, hakujua. Nawe pia hujui huyu mtoto atakuwa nini. Maybe he's the next, allow me to use this example. He's the next Obama. Who knows? Maana Obama kuna watu walimkataa, wakaona huyu hafai, lakini mwishowe ukiangalia nyanyake aliyemkubali akamlea, anashukuru Mungu kwamba aling'ang'ana na huyu mtoto. Anashukuru Mungu kwamba aling'ang'ana naye, maana her life has changed just because of huyo mjukuu wake Obama. Ni watu wangapi ambao, kwa hivyo wewe ambaye unafikiria kuavya mimba asubuhi ya leo, wewe ambaye unafikiria kuua, kwenda hospitalini, You never know what you're carrying. Haujui. Shetani alikusudia, ndio si jambo nzuri, labda ni dhambi ulitenda na kadhalika. Shetani akakusudia kuangamiza na kumaliza kabisa, but Biblia inasema kwa hivi, yote hutendeka kwa mema. Mungu anabadilisha whatever the enemy had intended for evil, for your downfall, Mungu anabadilisha. Vindu vichenjanga. He's changing, he's turning the tables around. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Na si huyo tu, mifano ni mingi, lakini kwa yule ambaye unasikiliza, maana Daudi alipoenda kule hawakujua yeye, labda to cut the long story short ni kwamba yeye ndiye aliyeenda kupigana na yule mtu ambaye alikuwa ameogopesha siku 40, na akaenda akamaliza hizo vita within a few seconds I believe, or a few minutes, whichever. Lakini akawa ameshamalizana na hivyo vita. Na kuambia vitu ambavyo unang'ang'ana navyo, hali ambayo unang'ang'ana navyo, help is on the way, msaada u njiani na utapata ushindi within no time. Unajua kuna watu ambao napoangalia huyu kijana, nitumie tu mfano huu pia niruhusu, huyu ambaye basi anafanana na rais, kule kufanana tu na rais, watu wengi anasema ilikuwa inamsumbua, sasa hivi hata anafurahia kwa sababu anaweza vaa mask, kwa sababu alikuwa akitokea kwa watu wanamwambia unye, yani wanamuita yani jina la nickname ya president, kuja tupatie kitu bwana, tupatie kitu bwana, president tupatie kitu. Kwa hivyo wana assume hawezi akawatoroka. Alikuwa anasema kwamba barakoa inasaidia, sasa hivi at least anaweza pita bila kutambulika. Kwa hivyo amepitia mambo hayo, wakati mwingine anajificha, hataki kuonekana sana kwa sababu ya hayo. Amepitia hayo kwa muda mrefu, lakini the same same thing imefanya ndio huyu ametafuta, amepewa gari, saa hizi ni celeb kivyake. Kumbuka yule jamaa ambaye alikuwa anakula githeri akatrend, akapata hela tu ya ajabu ajabu. Yule mama alikuwa anasema serikali saidia, within a twinkling of an eye mambo yakabadilika. Help is on the way, na Mungu akusaidie upate kutambua msaada wako unapofika. Usije ukakaa tu hapo regarega. Mungu akusaidie, anisaidie. Popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, sijui ni lipi ambalo wapitia, lakini pate kujuza kwamba help is on the way. Msaada wako u njiani waja, usikate tamaa. Licha yote ambayo unapitia, wana wa Israeli ilikuwa ni siku 40. Baada ya kupitia siku 40, nakwambia Daudi akatumwa na akawa yeye ndiye atawapa ushindi. Nawe pia Daudi wako ashatumwa, ushindi unaenda kupata. Sijui ni katika mambo ya uhusiano, mambo ya uchumba, mambo ya aina yote yale, tumainia Mungu. Help is on the way, anaenda kutenda wema. Usikate tamaa. Narudia tena, usikate tamaa. Weka tumaini lako kwake Mungu and all shall be well in Jesus name. Huyu hapa ni Victor Mandala katika sehemu ya Himizo. Nashukuru sana, usikate tamaa. Mungu azidi kuwa nawe, na kama ujumbe umekutia moyo, make sure ningependa pia ushiriki na wengine. Usile tu chakula kala peke yako, bali ni vema na kwa kushiriki na wengine, enda tu pale kwa wale ambao wanasikiza kwenye redio, unaenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, Help is on the way kama ni ya leo, alafu moja kwa moja una make sure baada ya pale unatuma moja kwa moja kwenye Facebook page yako na kadhalika, share ujumbe huu unaweza ukadownload ukashare, ama vile vile pia copy the link hapo juu ya video hiyo na ushare hiyo link, tuzidi kuhubiri injili kwa pamoja. Unapopata ujumbe huu chini ya video hii, kwa wale ambao wanatazama labda kwenye YouTube ama ukienda pale chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure umesubscribe pale, ili tu baada ya kusubscribe utaona zingine nyingi, tuzidi kushare, tuzidi kuhubiri injili kwa pamoja. Na nikujuze hivi, help is on the way, usikate tamaa. God is in control.
Shalom, God bless you. Amen. Amen. Make sure umesubscribe pale, na najua kwamba Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo kwa wale ambao wanatizama video hii kwenye YouTube, hapa chini tu ya YouTube kuna neno subscribe in red. Make sure umeclick hiyo neno subscribe, na kisha baada pale kando yake kuna alama ya kengele. Click hiyo alama ya kengele. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba ili kuwe notified wakati ambapo tunaweka ujumbe mpya kwenye mtandao, ili usipitwe na lolote. Na vile vile, maana kuna vijimambo, kuna Himizo, kuna Mandala Dance, kuna mambo mengi tupita pita za kwangu na kadhalika. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe pale for more. Kwa hivyo basi subscribe, na ukiambiwa sign in, wakati umefinya subscribe, ukiambiwa sign in, sign in using your Gmail account. Kwa hivyo unaweka tu Gmail account yako kama vile bla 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 gmail.com. Alafu baada ya kuweka pale una click yes, watakwambia sign in na unaweka password yako, then you're good to go. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure umesubscribe na ushare ujumbe huu, tuzidi kutiana moyo, maana chuma unaoa chuma nyingine. Kwa hivyo tuzidi kutiana moyo. Huyu hapa ni Victor Mandala, ndugu yako pale, na nakupenda sana. Subscribe please and share. Let us be a blessing to one another. God bless you. Maana ujumbe huu si wangu tu na si wako tu, ni wetu sote na hao wengine. Shalom. God bless you. Amen.